Hello guys, bado ni Joyce Joy. Mimi bado napambana na hii maisha ya ushago. Sio rahisi na sio ngumu, lakini napambana. Hii ni siku yangu ya tatu na nimependa huku sana by the way, nimependa sana. Yani maisha huku ni poa. Though sijawahi kaa ushago vile, niliishi tu kidogo alafu vile nililelewa sijalelewa ndani ya ushago, lakini nimecope. Hizo siku tatu nimekaa, niko sawa, nikupambana kwa sababu niliamua. So niliona tu hakuna vingine, hakuna otherwise.
Joy, saa mi naenda kwa mto, naenda kuchota maji.
Eo.
Juu kwa nyumba hakuna maji.
Oh, unataka kwenda?
Eh, tutapatana. Si nitakupata tu hapo.
Guy. Na sasa na hata hakuna kitu ninafanya na hujai nionyesha hata mto. Si tungeenda tu na wewe aki.
Saa mgeni na wewe ni mgeni rafiki yangu.
Mgeni unamkaribishanga siku ya kwanza.
Ehe.
Na leo si ni siku ya ngapi?
Saa unadai twende.
Nataka kujua kwa mto siku yenye utakuwa alafu kukua hakuna maji nitafanya.
Saa utabeba mtungi ama twende tu hivyo?
Nitapambana.
Utapambana?
Nitapambana. Nipe mtungi.
That's my girl.
Nipe mtungi.
Sawa. Ndio hii yako.
We?
Hata kamba hakukuangi, si unajua ni ushago.
Hai.
Sasa tunapambana na hali ya maisha hivyo.
Ya maisha we.
Eh,
Ni wapi?
utazoea tu, tutateremka tu hii side.
Oh, sawa.
Mm. Sasa umeona maisha ya huku venye iko. Sasa ni tunang'ang'ana tu. Na Mungu ni mwema tu.
Mungu ni mwaminifu.
Eh, tuna survive.
Nakwambia sijawahi kubeba maji na mtungi.
Ehe.
Aki sijawahi. Ni mbali?
Hapana, si mbali sana, dakika 2 tu tumefika.
Oh.
Lakini sijui kama kuna maji.
Lakini
Hii jua imekausha maji, lakini acha tu tuende.
Aja. Oh.
Juu saa tutafanyaje? Na hakuna mahali kwingine tunachotanga.
Gai. Alafu nitapitia hapa.
Eh, tunapitia tu hapa, utajishikilia tu na hii fence.
Ah!
Unajua nyinyi watu wa Nairobi. Eish! Watu wa Nairobi
We.
huku tumezoea, rafiki yangu.
Gai.
Eh, utazoea tu, sijali. Si afadhali amani.
Afadhali amani.
Eh, kabisa.
Lakini ni kupoa. Ni kupoa.
Unaona hata nini, hata hewa venye, hebu niambie.
Hewa ni safi. Miti ni fresh.
Mm, kabisa kabisa kabisa.
Yani kuna fresh air kila mahali, hakuna hata ma problems.
Mm. Huku kwetu ni kuzuri sana kabisa.
Kai. Lakini ni kupoa.
Mm. Na venye hiyo mto imetulia, kwani kuna maji huku?
Kwani ni hapa tu karibu?
Ni hapa tu, si tumefika eh.
Tushafika. Guy.
Tumefika.
Na ni kama hakuna maji.
Kama hakuna sasa tunafanya, hata kuna kashimo kako pale, tutaenda kuchotea hapo.
Wapi?
Pale tu kuna kashimo kako hapo. Hii maji ni watu wanafungaga na huku juu. Eh, hii mto haifai kuwa inakauka, ni watu wamefunga maji. Mm.
Oh.
Acha nichote hapa juu wewe itakuwa shida, nitakupatilishia hapo.
Oh.
Mm. Juu wewe uwezani huku.
We, na ikiwa mingi mtu inaweza beba mtu.
Eh, inabebanga watu, acha nikwambie. Inakuanga imepita mpaka kule.
Guy.
Unaona kule?
Usiseme.
Si ndio imefanya vile. Imetoanisha kule, usi unaona? Inakuanga imejaa, imefurika wakati wa mvua. Inakuanga mto kubwa sana.
He, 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 he.
Mm? Mhm. Sasa sijui sasa tutafanyaje?
Sasa kama hakuna si turudi tu.
Eh?
Turudi tu ama
Si tunaweza nini? Ama nirudie kanini kamkebe.
tuchote ndio.
Tunachota kidogo tu tukiweka kwa mtungi. Si unaona bado inateremka? Mm. Acha nifanye hivi. Wewe simama tu hapo. Juu si bali, acha nikuje na kamkebe. Si ndio? Nichote tukiweka kwa mtungi.
Sawa, acha nikalie hii mtungi hapa ama
Eh. Kaa hapa kwa mtungi.
nikae wapi? Huku chini.
Sasa utakalia wapi? Kalia tu hapa. Kwa mtungi unajua si vizuri mama kukalia mtungi. Eh.
Acha nikae hapa.
Acha nikuje.
So guys, maisha ya hapa ni tamu. In fact ni tamu sana, nimeipenda. Tulikuwa tumekuja kuchota maji na tumepata mto imefurika, maji ni kiasi na sijawahi kubeba maji. Leo ndio nilikuwa nataka ni experience kubeba maji kwa mgongo. Sijawahi beba. Na leo aki lazima nitabeba maji. Lakini maji ni kidogo. Tutachota yenye iko, alafu nibebe twende nyumbani. Hiyo maji ndio inatumika kufua, kukunywa, kuoga na kila kitu, everything ndio inatumika. So guys, nawapenda sana na muendelee kunitazama, muendelee kunipatia nguvu na muendelee tu na kusimama na mimi mpaka niweze kutoboa. Next time nitawaonyesha yale ambayo nitakuwa nikifanya, hata kama ni kulima, nitaenda kwa shamba nilime, niwaonyeshe kweli kabisa naweza kuwa mkulima hata mimi, hata kama sijaishika jembe. This time round nimevaa njuga za kazi.
Hey Joy. Hey, I'm back.
Oh, umerudi?
Nimerudi. Si nimekwambia tu ni dakika chache tu.
Hata aki mnachotanga maji karibu.
Ni karibu. Unajua kwetu ni hapa tu.
We.
Wacha sasa nieke. Sasa ndio.
Eka, unajua kesho unaweza kuwa huko na mimi nikuje kwa mto.
Twende. Sawa sawa, haina shida. Unajua watu ni kusaidiana.
Kabisa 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 kabisa. Aki huku ni kuzuri, mi aki sioni nikitoka huku.
Huku tutakaa. Huku hata unaweza pata bwana mwingine.
Kai usiseme.
Hey, huku.
Bwana tena.
Kwani?
We, mahangaiko yenye nimepitia.
Sasa ume give up?
Ai, mimi ai hapana. Ai.
Unaachana na hiyo?
Sijui. Ai, yani kuna wazuri.
Ai, so soon. It's too, too soon.
Kuna wazuri huku nje.
Kabisa. Wako.
Serious.
Mmoja asifanye ukufe moyo na mmoja tu. Hapana.
Haya.
Na usikawahi fanya hivi.
Time will.
Make decision saa zenye umekasirika sana. Hapana.
Wacha niseme hivi, time will tell.
Okay.
Kama nitapata sawa, lakini kwa saa hii, ai mimi nataka kwanza nikae kae.
Kwanza utulie.
We, wacha tu nitulie.
Hata hiyo ni sawa. Unajua sio hata sio vizuri kurush tena hivyo sana.
Si poa, si poa. Kwa sababu nimekuwa nikipitia magumu, magumu, magumu. But sai
Si nimekuwa nikikwambia kila time uachane na huyo mzee, unaniambia hapana, ati mnapendana, ati mnafanya nini, ati mko na watoi.
sikuwa nataka kukuambia kila kitu. Si unajua tu mwanamke tu ni kuficha ficha.
Hiyo yako si umeficha sana.
We, wacha tu. Wacha tu.
Umeficha sana hiyo yako.
Aki, mimi, Lakini si mwanamke ni kuficha.
Hata ndio aliitwa mwanamke.
Namsalimia ni hapa. Oh, tumesalimika.
Unajua sisi wa Kikuyu tunasemanga ati mtumia, mwanamke ni mtumia kwa Kikuyu.
Kutumia, Kutumia, kutumia.
Sana. Gotume.
Kutumiria.
Yeah. Hata wewe ni mjanja.
Lakini unajua yeye sasa alikuwa anasema ati niko na tabia mbaya ya kutumia, hiyo ya kunyamaza, ati naficha siri.
Hata yeye alikuwa anasema hivyo.
Alikuwa anasema wewe unajua unapenda sana kuficha siri.
Na si ni siri zake ulikuwa unamfichia.
Kabisa.
Kwani huyo mwanaume ni wa aina gani?
Mimi hata ndio nilishangaa, ndio maana mimi nili move on. Niliamua tu.
Na ulifanya jambo poa sana.
Aki nakushukuru sana kwa kukubali tu.
Okay.
Nikuje.
You are most welcome. Si wewe ni beshte yangu?
Kabisa.
Siwezi kukutupa. Na umepitia mengi.
Kabisa.
Sasa lazima roho yako itulie kwa.
Kwanza.
Ajiekelee saa twende.
Sasa hapa.
Hey, Joyce. Nini? Hujajiwekelea bado? Wewe utajivunja haki. Hebu nikuitie. Kijana. Tusaidie mama, yule mama tafadhali. Msaidie tu. Na utabarikiwa.
Aki ni mzito.
Msaidie tu.
Hey, nyinyi wa mama wa Nairobi.
Guy, yani ulishajiekelea kitambo na ukaenda.
Ai, si nimezoea.
Asante.
Asanti na ubarikiwe. Okay. Hii maisha utazoea tu Joyce. Joyce, ai usijali. Hii maisha utazoea tu. Unaweza kutembea?
He, he.
It's just a matter of time. Utazoea tu.
Twende nitabeba kwani.
Eh.
Lakini ni mzito.
Hata sisi hatukuzaliwa tukiwa tunajua kubeba.
Ukweli?
Hapana, si tumejifunza tu. Si ni maisha hufunza mtu.
He.
Hey. Hii maisha inaitangwa mwalimu.
Na hapa.
Pole pole tu. Bado unakaa? Pole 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 pole. Hiyo mtungi itaanguka. Kuja ukijishikilia tu pole pole.
He. Tuweke chini.
Ati chini, tuko karibu kufika.
Ui, mimi nimechoka.
Jikaze tu.
Guy.
Hapana.
Hakuna njia ingine.
Hapana, hakuna ingine.
Ni hapa tu.
Lazima ufike hii. Lazima.
Huyo kijana ameenda wapi? Si angetusaidia?
Na kesho utasaidiwa na nani? Eh? Ndio umeniambia unataka kujifunza juu ya kesho.
Ama unisaidie hapa.
Ama utakaa hapa nikuje? Sawa.
Hapa sitaweza.
Acha nikuje.
Niweke chini.
Weka chini tu. Kwani umeanguka?
Ah ah. Sijaanguka.
Ah, acha nikurudie. Nakwambia tu tumefika.
Haki guys. Kubeba maji si rahisi.
Utazoea tu, usijali.
Ai, kubeba maji si rahisi. Lakini juu nilitaka nitabeba.
Sijali. Ati basi unichukulie, sitajiwekelea sasa, si uko hapa. Nichukulie tu. Si tumezoea.
Mimi nimekula kula ugali.
Lakini si kukula, ni kuzoea.
Haki guys. Hii maisha ya ushago inataka kujitolea.
Nakwambia.
Sio rahisi.
Si rahisi lakini ukizoea ni hivyo.
Hapa hata singepanda. Hapa. Hii naweza beba tu hivyo.
Hiyo unaweza beba na mkono tu. Juu tumeshafika.
Hivi. Sasa.
Wewe. Hata umefanya leo nichoke mara mbili wewe. Hey. Hata afadhali ningeenda peke yangu.
Aki guys, maisha ya ushago ni ngumu. Sio rahisi. Lakini kwa sababu niliamua, wacheni nisonge, kasonge ama ni vipi? Wacha nifikishe hii maji. Ndio nisikie vile watu husikia wakibeba.
Ah, utazoea usijali my friend.
Nairobi watu ni kukaa tu free. Hakuna kazi. Ui.
Wewe.
Guys, nimetoboa. Hata kama nimesaidiwa, lakini nimetoboa. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kesho. Huyu best yangu, huyu Mary yake, anaweza kuwa kesho hayuko. Na ni mimi tu niko kwa hii boma. Naweza toa maji wapi? At least nimejua mahali huwa wanachota maji. Haki nimehema. Na kamkono kangu bado hakajapona kabisa. As you can see, ile sindano nilikuwa nayo mpaka nasikia inafanya fanya fanya tu hivi. Lakini nimetoboa kuchota maji, though amenisaidia. Sijui kesho kama nitaweza kupanda hiyo mlima, lakini najua nitapambana. Yote lazima yatakuwa laini. Thank you very much for continue watching. Na Mungu awabariki sana na muendelee kunifuatilia kabisa mpaka muone nimesimama imara. Bye bye.